Oh my God, it's producer Jemoh on the beat.
Oi, inakuwaje? Cleva Mjomba. Leo nipo na producer mkali, producer mkali, producer mkali. Jamaa ambaye anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Nipo na producer Jemoh on the Beat ndani ya Great Exploit Studios. Ndugu yangu, vipi?
Naam, niko poa.
Nafurahi bwana kufika kwenye studio yako bwana.
Asante, asante. Karibu.
Niambie vipi hali?
Hali shwari, tunasukuma tu kazi polepole kwa uwezo wa Mungu.
Aha. Aha. Hapo nashukuru bwana. Hivi hebu niambie kuhusu Great Exploit Studios.
Great Exploit Studios ni studio ya music.
Mhm.
Tuna deal na audio,
Mhm.
tuna deal na video pia.
Mhm.
Great Exploit Studios ni shule pia ya music.
Ah.
Ukitaka kujifunza mambo na keyboard, drum set, guitar, umekaribishwa sana.
Aha. Aha. Aha.
Tunafanya zote.
Safi. Kwa hivyo mtu akitaka kufundisha hivi vitu vyote bwana, aje tu hapa.
Vyote aja hapa.
Hivi mnapatikana wapi, mtaa gani hivi?
Tunapatikana hapa Kawangware.
Aha.
Kuna shule moja inajulikana sana, Precious Blood.
Precious Blood.
Precious Blood.
Aha.
Tuko opposite Precious Blood building inaitwa Wawilis.
Aha.
Wawilis nini inaitwa Wawilis Plaza.
Plaza.
Si unaona pia unaijua Wawilis Plaza.
Aha. Kwa sababu nyumbani huko. Aha.
Alafu hapa chini kuna hospitali inaitwa Eagles.
Aha.
Tuko kwa hiyo jengo ya Eagles.
Aha.
Floor ya 3.
Ya tatu.
Yeah.
Kwa hivyo hebu niambie, producer Jemoh on the Beat ni nani?
Producer Jemoh
Aha.
ni binadamu tu. Ni binadamu tu.
Aha.
Zingine ni titles tu.
Aha.
Ni titles tu za kukua producer.
Mhm.
Ni kazi kama zingine, lakini inataka huu umejitolea, uelewe music ni nini, uelewe msanii,
Mhm. Mhm. Mhm.
ushuke kabisa, ukue kama yeye, hata kama ni mtoto ushuke kabisa, ukae kama mtoto.
Ah.
Kama ni mtu mzima pia udeal na yeye kama client, mtu mzima kabisa kabisa.
Mm. Mtu mzima. Ah. Ah. Kwa hivyo mteja, mteja.
Mteja ni mteja tu.
Ah.
Hatubagui ati huyu ni mkubwa, huyu ndio upcoming, huyu ndio nani.
Ah. Mhm.
Ukishafika studio sasa wewe ni uko chini yangu.
Aha.
Hata kama uko na jina sana Kenya hii, lakini ukifika studio uko chini yangu. Sasa ukishatoka studio unaendelea na jina.
Mhm. Unaendelea na jina.
Lakini hapa hivi watu wote wako equal.
Ah. Wako sawa.
Wako sawa.
Ah, na nikitaka kurekodi kwa mfano nitaka kupiga muziki mmoja hivi mzuri.
Wako sawa.
Hela ngapi hivi ngoma?
Ngoma si hela mingi.
Aha.
Tunajali maslahi pia, maana vidole hazitoshani.
Aha. Ah, kweli.
Vidole hazitoshani. Sasa kwa Great Exploit Studios tunafanya 5,500.
Naam. 5,500 audio.
Nyimbo moja audio.
Ah, moja. Ah.
Moja.
Kwa hivyo nikiwa tayari mimi naje hivi tunachapa kazi.
Unakuja tunafanya kazi.
Aha. Kwa sababu kuna vijana wengi sana huko nje ambao wanatamani sana kuingia studio lakini pesa bwana.
Pesa.
Je, ikiwa msanii labda hana hizo zote ndugu yangu unaweza.
Okay. Ana zote. Okay, kwa hii dunia na kuhitaji unanihitaji, si ndio?
Mhm. Mhm.
Ndio studio tunataka hela sana, ndio Iran, si ndio?
Naam. Kweli.
Lakini pia kwa biashara lazima uangalie, unaangalia vitu kadhaa, si tu pesa.
Mhm.
Pesa zitakuja zitaisha, si ndio?
Naam. Mhm.
Lakini ile kazi unafanya itadumu kama we unajielewa, si ndio?
Naam, naam.
Sasa kama una tuseme umelemewa kabisa, unakuja tunaelewana.
Ah.
Tunaelewana, kuna kiwango tutaelewana, maongezi lazima kuwe na
Maongezi na maelewano.
maelewano.
Mm.
Au huwezi kwama na siwezi kwama, lazima tusaidiane.
Aha.
Kwa hivyo jinsi umesikia kutoka kwa producer Jemoh on the Beat, Great Exploit Studios, ni kwamba usikwamo hapa nje na talanta kwa sababu una hela bwana. Ni wewe utakuwa huna akili kwa sababu hapa unakuja kipaji, talanta hivi alafu unachimbiwa, au sio? Hii studio imekuwa hapa kutoka kitambo ama ndio mwanzo hivi? Kwa sababu nimesikia sikia Great Exploit Studios, je, ni ya kitambo ama ni ya?
Imekaa kidogo kwa muda sasa, inaenda kuwa miaka kama 2 ndio inaelekea.
Aha.
Kuna mahali tulikuwa, Mungu akatusaidia.
Aha. Aha.
Mungu akatusaidia. Akatusaidia ndio tukaja hapa hivi tukafungua hii yetu sasa Great Exploit.
Ah. Hebu tuambie tukimalizia, mnafanya muziki aina gani na gani na gani ndio tuelewe huko nje.
Tunafanya muziki yote, tunafanya muziki yote hata kama inaitwa secular.
Aha. Secular ile ya vijana.
Secular ile ya hakuna ile ya dunia na ya Mungu, sio yote muziki, si ndio?
Aha. Muziki wote.
Kwa hivyo sasa kama ni ile ya kidunia, as long as unaweza imba, ukishatoa nyimbo niweke kwenye redio, alafu niweke kwa redio, nifungulie mama mzazi amekaa, baba mzazi amekaa, tunasikiza wote
Mhm. Aha. Oh, muziki wenye maadili.
maadili.
Sio wa kupotosha jamii.
So unajua kuna muziki zingine uwezi hata sikiza na rafiki yako, maneno matamshi wa sasa hizo kidogo ukija na hiyo nitakushauri kwanza, nitakushauri kwanza.
Ukweli. Aha.
Usipo basi sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Sababu unajua kuna wanadamu
Lakini hapa sana sana hapa hivi tuna deal na tuna record gospel music.
gospel sana sana.
Sana sana gospel.
Hapa ndo nyumbani kwa muziki.
Hapa ni nyumbani.
Kwa mimi nashukuru studio nzuri, setup iwe nzuri.
Nashukuru. Nashukuru.
Mimi nakwambia tu kwamba ukitaka muziki mizuri aina yoyote ile, kuja Great Exploit Studios. Wako hapa Wawili Plaza, mkabala na Precious Blood Riruta Girls, au sio?
Mkabala.
Mkabala ndugu yangu. Kuja hapa kwa bei yako, si kwa bei yao, kwa bei yako, na kila kitu kitakuwa sawa. Ukikosa kuja kwa sababu unaogopa kwamba hela ni nyingi, utakuwa tu mwenyewe huna akili, si kwamba huna hela, au sio? Cleva Mjomba. Kaka, unaweza ukatuonyesha kitu ama pia naitwa producer Jemoh on the Beat.
On the beat.
Vidole vya pweza.
Oh my God, it's producer Jemoh on the beat.
Halo. Ukitaka kunipata vizuri, namba ya simu inaitwa, namba ya simu ni 07 12 924 019, 07 12 924 019. Kama uko na talent huko nje, usijiwaste, kuja tutasaidiana. Kwa YouTube naitwa James Mwalati. Unaweza enda hapo utaona kazi zenye nafanya mingi, na Mungu atawabariki.
Amina.
Amen.
Nashukuru bwana.
Asante.
Haya.